Sana, waliumia sana, hawajawahi kucheza robo fainali. Kwa nini Yanga anaenda kufanikiwa? Walitufanyia fitina 70 wakati tunacheza na Asante Kotoko. Madunduka ndo timu ya kwanza kwenda kuwapokea Asante Kotoko, yani wanaenda kumpokea mgeni Huu mwaka 70 huu wakati tunakuwa sisi mabingwa wa ligi muda huo, mpinzani Kolo kwanza hapo mbovu, African au Africa nini au African Sports hao ndo walikuwa wako vizuri kutoka Tanga, African Sports Wana kimanumanu.
Mwaka huo. African Sports. Wana kimanumanu.
Alafu kuna club moja inanitoka Cosmopolitan.
Mimi hayo mambo.
Katika ubora huo Yanga bingwa. Yanga bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 70, Yanga anacheza robo finali. Madunduka wanatoka Msimbazi wanaenda kuwapokea Asante Kotoko Airport kwa mara ya kwanza. Laana kupokea watu ilianzia pale walivyowapokea Asante Kotoko. Baada ya kuonyesha sehemu za kukaa siku ya mechi shamba la bibi, enzi hizo zikiitwa uwanja wa Taifa. Tuko shamba la bibi, milango ya kuingilia ipo, Madunduka wakawaonyesha wanaruka ukuta wa benja ule wa uwanja wa shamba la bibi. Wanaambiwa na nani? Makolo ndio tumekuja kugundua baada ya kuwapokea airport, wakawaonyesha sehemu za kukaa, wakawaambia wa mabwana, mkipita huu mlango mmekula tano, mmekula tano, mmekula tano, yani mkipita tu. Huo msimu Yanga ilikuwa inaitwa Yanga Dozi, yani Yanga hiyo ukiingia kupigwa 7 8 kitu cha kawaida.
Kwa hiyo kama hii unaiona sasa hivi.
Hii ya sasa hivi inawezekana ukaona kama magoli machache. Hii watu wanakula 5 5, hii timu zaidi ya 8. Ile walikuwa wanakula 8, 9, klabu bingwa mtu anapigwa goli 7.
Ndio Simba alipigwa 9 mwaka huu.
Sasa wewe unafikiri mchezo? Kolo kala 9 huo msimu. Kala 9. Wa moto kweli kweli Yanga Afrika. Lakini wakauza mchoro, wakauza ramani, tukaenda kucheza na Asante Kotoko, tukaenda kwao kwa nani Ghana, fitina na hapa na pale, mpira dakika 90 umeisha, level scoreboard sawa.
Wakauza mchoro.
Refa anasema jamani, kulingana na giza wacha turushe shilingi. Shilingi inarushwa, kapteni wetu anasema mimi kichwa, yule kule anasema mimi mwenge. Inarushwa juu hii, yani haijatua chini, kapteni kashakimbia anashangilia. Kwa Asante Kotoko alikuwa muuni mmoja mcheza kamari. Akakimbia akaenda kushangilia. Pale pale shughuli ikawa imeishia, lakini tukawa tumetoka kwa sheria kama ambavyo unaona tulivyomaliza msimu wa Confederation tumepoteza kombe kwa sheria. Hiyo ni klabu ya Young Africans. Tungeweza kulichukua yale makombe, ungelikuta kombe la kabingwa hapa, ungelikuta kombe la Confederation hapa, shirikisho wakati wa kombe la washindi ungelikuta hapa.
Mwaka 70.
Lakini kwa sababu ya zile fitina, sasa hivi tuko kwenye mpira wa kidigitali, kila mtu anaona ubora wa Yanga, kila mtu anaona. Yaani sisi tunavyoambia sisi ni bora kuliko Mamelodi, tunazo hizo sababu za kusema hivi, tunazo hizo sababu. Msimu uliomalizika sisi kama CAF finalist, wakati tunacheza finali ya CAF, wao walikuwa wapi? Si unanielewa? Sisi tulikuwa tunasaka kucheza Super Cup pale. Ina maana sisi tungekuwa mabingwa tungecheza Super Cup na National Ahli, si ndio? Lakini walikuwa wapi? Uzuri wake bingwa ambaye alikuwa tulicheza naye sisi alichukua ubingwa kwa sheria, USM Alger, ndiye alianza kucheza Super Cup akachukua lile kombe akamfunga National. Si mnakumbuka? Ina maana bingwa wa Super Cup katoka kwenye Confederation na ambaye alicheza naye finali, sisi tulicheza na wale hawatukufunga sisi 2-1 hapa 1-0 kule tumemnyoa. Tuko bora brother. Hawataki kutupa heshima yetu. Nendeni kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, kaangalieni mchezaji anayemzidi Pacome Zouzoua. Niambieni sasa hivi nakupata milioni. Hata kadi yangu ya benki nakupa na kuachia. Themba nani?
Themba Zwane.
Anamzidi Pacome Zouzoua. Nipe statistics za Themba Zwane, maana Pacome Zouzoua ana goli 3 kimataifa na assist zake 2. Themba Zwane kimya kikubwa, Kimya kikubwa.
Amesha ubongo. Top scorer
Huo ndio ukubwa wa Young Africans na ndio top scorer Champions League, kwa sababu ambaye anaongoza tayari ameshaondoka. Alobaki ni Pacome Zouzoua. Pacome ndo ana statistiki kubwa kuliko Themba Zwane, kuliko mchezaji yoyote. Mamelodi hawatugusi hata robo brother, mara ya mwisho kuja kwenye ardhi hii. Hiyo 3-3.
Moto leo.
Hiyo 3-3 Mamelodi anatoa sare ya 3-3. Tena tulimpeleka CCM Kirumba. Labda kama mlikuwa mjajua. Tulimpeleka CCM Kirumba Mwanza. Haikuwa hapo Benjamin Mkapa. Katika hii miaka ya hivi karibuni, hichi kizazi cha Mamelodi Sundowns ambacho kinacheza hakijawahi kukutana na atmosphere ya hatari.
Kama ya Benjamin Mkapa hawajawahi kukutana nayo. Walikuja hapa wakamfungaga Belouizdad, uwanja huna hata mtu mmoja. Sio kama mnajua Belouizdad yule alokula nne yule.
Alichagua uwanja wake hapa.
Alichagua uwanja wa nyumbani hapa, akala chuma tano akaondoka zake. Sasa sisi kwa ukubwa wetu, yule Mamelodi bado hajakutana na atmosphere ya mashabiki wa Yanga. Hivi nyinyi mnalijua mashabiki wa Yanga wakiwa wanapiga makelele? Mshajuaga wa nini watu wanakulaga tano? Yaani ikiingia chuma ya kwanza watu wanaimba leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Chuma ya kwanza hiyo. Ikiingia chuma ya pili brother, ukiona chuma ya pili imeingia, watu wanaimba GSM, GSM, GSM. Yaani hapo anapongezwa tajiri tayari mtu kashakula chuma mbili. Ikiingia chuma ya tatu nasikia bado mbili, bado mbili, bado mbili. Hiyo chuma ya tatu ikiingia chuma ya nne watu wanadai goli lao. Kama kolo, kama kolo, kama hiyo atmosphere ukikutana nayo. Ukikutana nayo. Brother, mimi wakati tumekaa kwenye jukwaa letu tulicheza mechi moja na Misri. Wakati tunacheza mechi na Misri, Mohamed Salah wa Liverpool. Yaani nyinyi mnaamini Liverpool ndo mashabiki vichaa, yani wanawazimu wakiwa kiwanjani wanavyoshabikia timu yao. Mohamed Salah alikuja pale kwa mashabiki wa VIPB. Akawa anauliza, nyinyi mnashangilia klabu gani? Mbona yani nyinyi mbona mashabiki hata sijawahi kuwaona duniani? Yani yule amewaona watu wanamuimba kule Mo Salah, Mo Salah, Salah kule, lakini kaja huko anakutana Pacome Zouzoua, Pacome ana ubongo mguuni. Wewe ushaona mtu ana ubongo mguuni? Pacome akiteleza kama sabuni, Pacome profesa wa boli huyo. Wewe unamjua profesa wa mpira? Huko anatokea kama profesa wa vyuo si wa wapi, ila si tunaye profesa wa mpira. Mo Salah anauliza, nyinyi mnashabikia timu gani? Anaambiwa Dar es Salaam Young Africans. Hiyo Yanga kutoka ardhi ya Tanzania. Hapa leo wewe umekuja tunashangilia timu ya taifa. Siku ukija ukitukuta tunashabikia Yanga ndio utatucha. Wewe ndio utapagawa kabisa. Sasa hiyo atmosphere ndio wanatakiwa kukutana nayo Mamelodi Sundowns. Yaani mimi ninawasubiri kwa hamu. Ule uwanja utabadilika rangi. Ile ni jehanamu. Yaani nyinyi mnaiona kawaida. Ambaye ana kamera ya juu, ambaye ana zile rada vizuri, kiacha zile drone zile rada, anaweza akaiona dunia imetulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna sehemu kuna waka moto. Yaani unaweza ukawa unaangalia unaona dunia imetulia, watu wanafanya ibada, wanafanya wako busy na Mwenyezi Mungu, alafu pale unakuta kumewaka moto namna hii. Yaani hapo watu wanatafuta matokeo yao, ile Jumapili ya Pasaka iwe nzuri, watu wanatafuta siku 10 mbele kwenda kwenye Idi Mubaraka. Ndugu zangu nyinyi, karibuni Benjamin Mkapa.
Kuna majeraha ya Yao Shomari Kibwana upande mmoja, inasemekana 50-50 amezungumza semaji hapa. Lakini huyo Pacome profesa pia anakwenda kufanywa check up Ufaransa kwenye timu yake ya taifa, alafu tutapewa majibu moja kwa moja. Daktari Ali Aucho ndio yuko gym, anatafuta fitness yake ya kawaida. Hilo ni kundi la uti wa mgongo la ubora wa klabu ya Yanga. Wote wako 50 50, wengine 70 na mambo kama hayo. Umezungumza ubora wa Yanga yako na Mamelodi, lakini kuna wachezaji kama hao kuna mashaka kidogo hii hasa kwenye beki wa kulia pale watu wale wana majeraha.
Brother, kwanza mimi nikwambie kitu kimoja, hatujawahi kuwa na mashaka mashabiki wa Yanga. Uti wa mgongo wa klabu ya Young Africans ni wanachama na mashabiki. Huo ndio uti wa mgongo. Yaani ukitaka kuiona Yanga imesimama, waone wanachama na mashabiki wamekuwa wamoja, wameitwa uwanjani, wamekuja wote kwa pamoja, uwanja umejaa, wanalipia kadi zao za wanachama. Ule ndio uti wa mgongo wa Yanga. Yaliyobaki mengine yote ni katika kusafisha barabara, maisha yaendelee. Fullback ya kulia acheze Kibwana, acheze Yao Yao Kouassi, acheze Dikijobu au acheze hata Kennedy Musonda, ambaye bwana wewe baada ya kucheza winga cheza fullback ya kulia. Hiyo kwa Yanga sio shida zetu. Sisi tunachotaka wewe umevaa jezi ya Yanga, jasho lazima likumwagike. Kuna mechi tunaweza tukasema tunacheza tactically kabisa, kwamba tunataka kuonyesha fullback wa kulia anatembeaje, ana run vipi, anapiga pasi wapi. Kuna mechi tunahitaji jasho limwagike tu. Sijui unanielewa?
Uzuri.
Yaani ipo mechi ambayo tunasema leo tunacheza, tunataka tuonyeshe ubora wetu kwenye tactic za kucheza. Hapo tuna uwezo wa kutaka kusema lazima yao wawepo, sijui lazima tumuone Aucho awepo. Lakini kuna mechi sisi tunasema hivi, Tunataka tuone jasho tu la wachezaji likimwagika, upambanaji. Yaani leo tunataka watu wapambane. Hapo unaweza ukamkuta Max Nzengeli beki, unaweza ukamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto striker. Si unazijua hizo mechi, naweza nikakutolea mfano. Tumecheza na National Ahli hapa, nyinyi wote ni mashahidi, si ndio? Mlimuona Bakari Nondo Mwamnyeto yuko kwenye sehemu ya mwisho ya kumalizia, yani Kennedy Musonda analisivu mpira ili amweke Pacome afunge. Pale pale pembeni yake yuko Bakari Nondo Mwamnyeto. Unaweza ukajiuliza kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ni double center half. Eneo lile amefika fika vipi? Zile mechi ambazo tunasema labda leo Nickson Kibabage ni fullback ya kushoto, tuko ugenini tunaenda kukaba. Ndio maana anaanza Kibabage. Alafu unashangaa Kibabage yuko sehemu ya mwisho anafunga goli, refa ananyanyua kibendera. Ziko mechi yani unamuona Diki ndo anapiga penetration pasi, mtu ana score. Si umeziona hizo mechi, Mayele anapewa pasi na Diki Jobu kule ugenini, hizi ambazo unaziona za Champions League msimu ambazo kina Pacome wanafunga, maasisti yanatoka katika ukuta wetu. Kwa hiyo jambo ambalo la kuzingatia, mchezaji amevaa jezi ya Yanga, Mamelodi ndo ashakuja, sisi tumejiandaa wachezaji wetu kwa support yeyote atakayechaguliwa kwenye hiyo mchezo.
Kwa hili swala la jezi, waziri kuzungumza bwana, usipokee wageni Simba na Yanga bwana. Nyinyi watu wa Simba kama wanahisi nyinyi la kwenu zaidi hivi. Kama wao sio tabia zao, hawana ushahidi.
Kaka, mbona mimi nimekupa hiyo?
Wao wamesema mwaka 70 hii
Nimekupa 70, hawa ndo walianza.
miaka ya karibuni kina Kisugu anatoa sana mifano na Godi Yanga nani
Sasa Kisugu si juzi tu jamani kaenda kuipokea TP Mazembe na Mwakitalima, nyinyi mmesahau 2015 sio 16.
kakataa hiyo kata, yani katangaza milioni kama ipo kama una ushahidi tupeleke kwa show milioni.
Kaka Mwakitali huu Kisugu msimgeni kwenye mpira, mpira kaupatia uzeeni, labda nyinyi hamkujua. Lakini kitu ambacho sisi tunawapa nyinyi mkizingatia, wao ndo walikuwa wa kwanza kuwapokea wageni wao kiasili 70.
Miaka 70.
Nimekupa na Asante Kotoko, labda yeye kama hakuwepo, lakini sisi tuliokuwepo wa Kongo wa miaka hiyo mwaka 70, wao ndo walikuwa wa kwanza. Lakini tukiacha na hizo stori za wa kwanza, sisi kama Young Africans hivi, kwa kuniona mimi kama Godi Yanga kweli mimi wa kwenda kuvaa jezi ya National Ahli nyekundu, mimi yani mimi naweza nikanunua lile jezi nikavaa? Mimi siwezi kufanya mambo ya ajabu. Na sio mimi nikizungumzia hata Young Africans. Hapa rangi nyekundu ni mwiko kwetu sisi, unainunulia wapi kaka?
Unaivalia wapi?
Sisi tumesema tunamnukuu Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, anasema mama kwamba timu itakayofanya vizuri inaiwakilisha taifa. Nyie mmeona last season timu gani imefanya vizuri? Ni klabu ya Yanga imefika fainali ya michuano ya kimataifa. Sisi tuliwakilisha taifa, hatukwenda kumwakilisha mtu mwingine yoyote pale wa chupli chupli na wa mchongo. Tumeliwakilisha taifa, lakini ndani yake mkumbuke Young Africans haina mwanachama ambaye ni Mtanzania peke yake. Young Africans ina mwanachama Kongo, ina mwanachama South Africa, ina mwanachama katika kila pande ya dunia. Sisi wana Yanga tuko wengi kweli kweli, na ndio maana tukwambia tuna mashabiki zaidi ya milioni 35, zaidi ya milioni 35. Kuzingatia sisi tuko kwenye klabu yetu, tunaiombea dua klabu yetu. Huu mchezo ni mgumu, tunauelewa na tunauelekea kuukabili. Isitokee mtu akatuondoa mchezoni kwa kutuambia masuala ya kwenda si kupokea. Sisi hayo hatumo na wala tupokei brother, na wala hatuna huo muda.
Ampokeaje? Na hamjawahi.
Sisi tunachoangalia saizi Pacome, Max Nzengeli, Yao Kouassi, Metacha Mnata wanaenda kutumwagia jasho la aina gani kiwanjani? Yaani tunachotaka, wewe umevaa jezi, si tumeandaa maokoto nje, wachezaji wajue. Yaani nje huku kuna miamala tumeandaa kabisa, mchezaji atakayefanya vizuri akatugea matokeo. Aisee, tutamuomba meneja, tutamuomba nani, tumpatie zawadi yetu ya vitita. Kwa hiyo hapa wachezaji wao tu tunatotaka wapambane, wamwage jasho, tuondoke na alama tatu. Na ikiwezekana isiwe alama tatu peke yake, iwe alama tatu na kofi, yani lile kerubu, mimi naliita kerubu. Yani kuna kerubu lile lilompiga nalo kolo, yani unambandika mbaya. Hajakaa sawa na una nyota. Twenzetu kwa Madiba season 2. Mjinga ukimpa cheo huwa mjinga anavimba zaidi. Ila kuna mwingine ukimpa cheo anakuwa mjanja, anarudi kuwa mdogo. Kama mmewafuatilia Mamelodi baada ya kujazwa upepo na president kabla hata ratiba haijapangwa. Kwa maana kwamba walijiona wakubwa zaidi, lakini wameshtuka. Nyoyote mashahidi, baada ya kupangwa na Young Africans, kocha wao baada ya mchezo mmoja wa ligi alisema atakuwa na focus na mchezo dhidi ya Yanga. Sisi wala muda huo tulikuwa tuko focus na mchezo wa Azam.
Hapo mbele tena ametaka wachezaji wake warudi kutoka kwenye national team, warudi wa focus na mchezo dhidi ya Yanga. Wakati huo sisi wachezaji wetu wanaitwa national team, sisi tunafurahia. Yaani tunamuona Pacome Zouzoua, tunamuona hao kina Bakari, kina nani wameitwa national team. Sisi tunafurahi kwa sababu wachezaji wanaendelea kupata mechi zile ambazo za kiushindani, warudi wakiwa imara. Unajua ukienda kwenye mechi shindani zile zinakuwa ni kama mechi za kirafiki kuelekea mchezo mkubwa kama huu ambao tunauelekea. Na hata niondoe mashaka washabiki wenzangu ambao walikuwa wanaogopa labda wachezaji wakienda national team wanahisi kwamba wataumia. Mchezaji anaweza akaumia mazoezini, mchezaji anaweza akaumia barabarani wakati anatembea, mchezaji anaweza akaumia mahali popote. Kwa hiyo wakati mwingine ni bora mchezaji akacheza mechi ili awe ana mechi fitness kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo mimi kwanza niipongeze klabu ya Yanga kwa wachezaji ambao wameenda national team na wamewaruhusu wameenda kutumikia mataifa yao ili warudi wakiendelea kuwa bora. Sisi tunachotaka huu mchezo ni upambanaji tu, hatutaki mifumo, hatutaki maelezo sijui nani alicheza kwenye diagonal sijui triangular, wala hayo maelezo tutaki. Sisi tunataka mchambuzi akisimama anasema mchezaji amekimbia kilomita 15 mpaka 20. Sio mchezo mchezaji akimbia kilomita 15 mpaka 20 kiwanjani, sio kitu kidogo. Inawezekana mchezaji katika dakika 45 akakimbia kilomita 20, wewe ukachukulia kakimbia kilomita 20. Brother, kiwanjani kukimbia sio kitu cha kawaida. Tunataka wachezaji wetu wamwage jasho, yani mpira unaisha wakikamua jezi zao, mapipa ya maji yajae, yani yale jasho lijae kwenye mapipa ya maji. Kwa hiyo tunachohitaji ni upambanaji, upambanaji, upambanaji. Wachezaji, wachezaji, mashabiki, mashabiki. Clear chance, weka kambani. Sisi tukimaliza ile mechi, mimi nawaambieni Jumapili Pasaka. Hakuna Pasaka italiwa sehemu bila starehe nzuri kama Yanga ikiingia nusu finali. Hiyo Pasaka itakuwa haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Nyie si mpo hapa Tanzania mmesherehekea. Wewe una Pasaka ngapi nchi tangu umekuja Dar?
Kama mbili.
Una Pasaka kama mbili hivi. Sasa Pasaka ulizozishangilia wewe, Pasaka ulizoshabikia wewe kameramani, Pasaka ambazo umeshabikia wewe mwana Yanga, haujawahi kushangilia Pasaka ya aina yoyote. Kama tutampiga Mamelodi siku ya Jumamosi, Jumapili hiyo Pasaka itakavyonoga, itanoga makanisani, itanoga kwenye sehemu za starehe, itanoga mtaani. Sasa ili inoge, tukutane Benjamin Mkapa.